Waende, wataenda wapi?
Kwingineko, mtazamaji, serikali inaendelea na ujenzi wa mtambo wa kawi ya jua wa mamilioni ya fedha katika kituo cha maji cha Baricho, kaunti ya Kilifi, kwa lengo la kupunguza gharama kubwa ya kusambaza maji kwenye kaunti za Kilifi na Mombasa. Mradi huo unaotekelezwa na shirika la maji ama shirika la Coast Water Works Development Agency CWWDA kwa ufadhili wa shirika la World Bank kupitia kampuni ya kusambaza maji ya eneo hilo unatarajiwa kupunguza kwa kiasi kikubwa gharama ya umeme ambayo kwa sasa ni kati ya shilingi milioni 60 hadi shilingi milioni 70 kwa mwezi. Mratibu wa mradi wa CWWDA Mhandisi David Kanui alisema wamekuwa wakikabiliwa na changamoto kubwa ya gharama za maji kutokana na utegemezi wa umeme katika kusukuma maji kutoka kwenye visima na kuyapandisha kwa umbali mrefu hadi kwa watumiaji. Mradi huo ukikamilika unatarajiwa kuboresha uhakika wa upatikanaji wa maji.
It has a capacity of 4.6 megawatts. And basically what it will do is that it will power all the bores, 11 of them. Then it will also power the high lift to Malindi. That's phase one. Phase two will come in the near future, and phase two will now be powering the pumping of water to Mombasa. Currently, this phase one is for Malindi High Lift and the boreholes. Phase two will be high lift to Mombasa, and it is not financed at now. We expect that this project, after it is completed, the power bill will reduce by 10 million shillings per month, which means Coast Water and the water companies and the consumers will benefit by saving that 10 million.
Going by the fact that going green is good right now so that we can take care of the environment, they want to be in that green space. And so far, we are looking forward to be able to commission and bring down costs.